Kumbuka Yesu alikuokoa kwa sababu anasema enendeni ulimwenguni wote mkawafanya mataifa kwa wanafunzi wangu. Una mataifa wengi wamekuzunguka. Je, umewafanya kuwa wanafunzi wa Yesu? Au unafikiri kwamba ile ni kazi wa injilisti tu? Kuna maana nyingine tunashuhudia watu wanakuja kuwahubiria majirani zako. Watu wametoka Manyara, wametoka Arusha, wametoka Mbeya, wamekuja kuhubiri kwa majirani zako pale unapokaa. Na mnasema nimeokoka na mpenda Yesu miaka nenda rudi. Kunasema mimi naingia kwenye maombi kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi. Mimi naombaga sana. Wanafika mahali unamwambia Mungu nimekukosea nini? Mbona unifanyii chochote? Kwamba umeufunga moyo wako, umefungia watu ndani ya moyo wako, umekuwa chanzo cha uharibifu. Na huku ukilitaja jina la Yesu, unalitaja jina la Yesu bure. Paulo anasema kwamba uchafu usitaje kwenu, shida yote isitaje kwenu. Anasema mnalikutukanisha jina la Yesu, mnalikutukanisha jina la Yesu. Mnaona watu wamuone Yesu in a bad light, hawamjui Kristo. Sasa wewe jifikirie, kama wewe unasema nimeokoka na mpenda Yesu, alafu mjui Yesu mwenye upendo, humjui Yesu mwenye upendo. Ungemjua Yesu mwenye upendo, ungekuwa chanzo cha upendo na upatanishi, ungekuwa chanzo cha kupatanisha watu. Je, utamhubiria mataifa Yesu yupi? Ni huyo Yesu wako? Maana unapomhubiria mataifa Yesu ambaye hana upendo, huyo mataifa naye anakuwa sawa sana wewe. Maana yake ni kwamba unamsaidia ibilisi kazi. Unamtaja Kristo lakini unamsaidia ibilisi kazi. Kuanzia siku ya leo tumwambie Bwana Yesu tunataka kubadilika. Kama unahisi kwamba nilikuwa nahubiri, natangaza kazi ya adui na kuongeza watu kwenye ufalme wa adui, kuanzia sasa nitasimama. Nitasimama kwa kuomba na kufunga kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kuanzia sasa nitawapenda, nampenda kila mtu, nampenda kila mtu. Maana kuna mahali unafika unatamani kumchekea kila mtu hata usiyemjua, kwa sababu anayecheka ndani yako ni Roho Mtakatifu. Anayecheka ndani yako ni Roho Mtakatifu. Kwa kucheka kwako tu wale watu wanaokoka, wale watu wanamfuata Kristo, wale watu wanabadilika, wale watu wanaacha njia zao mbaya. Hiyo ndio kazi ya Kristo iliyomleta duniani. Hebu paza sauti yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba nilikuwa napigana vita isivyo sahihi. Nilikuwa napigana vita isivyo sahihi. Nilikuwa na chuki, nilikuwa na chuki na vinyongo, na vinyongo na hasira na kila mtu aliyetumika kama chombo tu. Nilikuwa mtu mwenye hasira na kulipiza visasi. Nilidhani ya kwamba nimesimama sawa sawa, lakini nilikosea. Kuanzia sasa nitampenda adui yangu na kumwombea. Nitampenda adui yangu na kumwombea. Na watoa ndani yangu, na watoa ndani yangu watu wote ambao walitumika, watu wote ambao hawana hatia, na watoa ndani yangu, na watoa ndani yangu. Wataje majina, na watoa, taja majina, na watoa ndani yangu, namtoa fulani, namtoa mama, namtoa baba, namtoa jirani, namtoa baba. Mwambie Bwana Yesu, damu yako inisafishe, inisafishe. Fungua moyo wako, fungua, fungua moyo wako, fungua, fungua moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, kuanzia sasa nitawaombea, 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 nitawatunza, nitawasiliana nao, nitawapenda. Kuanzia sasa chochote kilicho cha giza ndani yangu, chochote kilicho cha giza ndani yangu nakiondoa kwa damu ya Yesu. Kila kinyongo, kila uchungu, kila kutokusamehe, kila kujihesabia haki, naondoa ndani yangu, naondoa ndani yangu, naondoa ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nawaachilia, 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 nawaachilia. Bwana Yesu, nifanye kuwa mpatanishi, nifanye kuwa mpatanishi, nifanye kuwa mpatanishi, nifanye kuwa mpatanishi, nifanye kuwa mpatanishi. Endelea kuomba.
Endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, na nitawaombea. Kuanzia sasa nawaombea. Nampenda mama, nampenda baba, nampenda mkwe, nampenda mme wangu, nampenda mke wangu. Nabadilika kuanzia sasa. Nabadilika kuanzia sasa. Weka pendo lako ndani yangu. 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 Weka pendo lako. Nibadilishe, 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 nibadilishe. Unaweza kukaa, unaweza kukaa, unaweza kukaa, unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, tutambue ni nini wajibu wetu mbele za Mungu. Ni kwa nini Yesu alituokoa? Kwa nini Yesu alituokoa? Tambua wajibu wako. Umekuwa na wokovu wa kukaa kimya tu. Umekuwa na wokovu kwa mara nyingine itatokea tu kama Mungu atafanya wale watumike, ili wanapokuwa wanatumika uombe kwa ajili yao, ili ule mji upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba sana kwa ajili ya watu ambao wanatumika. Omba sana. Tena uombe kwa kuwapenda. Achilia moyo wako. Muujiza wako utatokea hapo. Uponyaji utatokea hapo. Uchumi utatokea hapo. Wapende, wakumbatie, washike namna hii. Hata afanye ubaya kiasi gani, hata ongee kiasi gani, mwambie nakupenda, nakupenda. Omba kwa ajili yao. Omba kwa ajili ya mama. Wengine wamefarakanika na mama zao. Baba yuko kule, mama yuko kule. Kwa sababu kuna wakati baba hakulipa school fees. Kuna wakati baba hakulipa school fees. Ukasikia uliteseka kwa sababu ya baba. Yamkini baba alikuwa na mke mwingine nje, akaacha watoto wametawanyika. Ile imekuwa ni shida ndani ya mioyo ya watu. Umeshindwa kutambua kwamba uwe na haki, usiwe na haki, lakini una wajibu wa kwenda mbele za Mungu na kuombea na kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaombea na kuwasamehe. Hebu jiulize, umekuwa mkubwa ndio umetambua kwamba wale ni wachawi wanakuloga. Baada ya kuwa mkubwa na kuwa nafahamu, kiburi cha uzima kinainuka. Unasema siendi tena kwa bibi, siendi tena kwa mama, kwa sababu mama yangu ni mchawi. Mbona hakuweza kukuua ukiwa tumboni? Mkono wa Mungu ulikutunza mpaka ukazaliwa ukawa mtu mzima. Sasa unaona mama hafai. Umezaliwa ukalelewa na wapunga pepo. Umezaliwa ukalelewa na walevi. Umezaliwa ukalelewa na wasiomtaka Kristo. Lakini Kristo akaruhusu aingie ndani yako, ufanyike kuwa chanzo cha wokovu. Badala yake umejisahau, ufanye tena kazi yako. Apply to your duty as a Christian soldier. Kumbuka kwamba wewe ni askari katika mwili wa Kristo. Wewe ni askari, una wajibu wa kufanya wale watu waokoke na kumjua Kristo. Lakini imekuwa ni shida siku za leo. Watu wanamtukana Kristo kwa sababu yangu na yako. Why? Watu wanafika sehemu wanasema wale watoto wa Nabii Sanga wanaojiita eti walokole wanasali kwa Nabii Sanga wanajivuna sana. Wakipitaga hapo hata watasalimii, hawasalimii. Hawasalimii. Nilikuwa na shida siku hiyo, naona kabisa namrudishia chenchi, nina shida ya nauli, namuomba nauli ananiacha hivyo hivyo. Anasema Mungu akubariki sana siku nyingine. Hawa ni watoto wa Nabii Sanga. Nabii Sanga hayuko hivyo. Here please tubebe image ya mtumishi wa Mungu, maana Mungu aliye ndani yake ndio yeye aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Akatupenda, akafa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Yesu hawezi kuingia mbali kimwili akaonekana, anaingia kwa njia yako. Sasa akiingia kwa njia yako unashindwa kujielewa, nao unajitenga na wao. Maana yake nini? Unajitenga na wao, unaacha watu wanateseka, watu waliokuwa wanahitaji matumaini, watu wanahitaji kufufuliwa mioyo yao. Kuna watu wanakaribia kufa, siku zao za kutwaliwa zimekaribia. Anaona kumfikia huyu mtu ni muokoe Mwaigomole, ili ya kwamba injili imfikie huyu ambaye amebakiza wiki mbili kuokoka, kuchukuliwa kwenda mbinguni. Badala yake unakimbia, unaikimbia kazi ya Mungu, hujui tena wajibu wako. Baada ya kuokoka tu unaona sasa yule ambaye yamkini Mungu atamchukua baada ya mwaka mmoja, unaona huyu ni adui, amekuwa ni mchawi wa miaka mingi, unaanza kumkimbia. Watoto wa Mungu tubadilike. Watoto wa Mungu tubadilike.
Mkristo anayejua wajibu wake anapoingia kwenye familia, hata unapokuwa umeolewa tu kwenye nyumba, yamkini umeolewa kwenye nyumba ya mataifa hawamjui kabisa Kristo, lakini unapoingia namna hii, Mungu akasema huyu nitachora huu mchoro, atakutana na huyu kijana ili aingie kwenye huu mji. Unapoingia namna hii, ukasoma taswira hali ya hewa, ukaona hapa ni giza tupu, naambia Bwana Yesu, hii taa ambayo nimeingiza na isimamisha juu ya kianga, itaangaza familia nzima na watamtambua Kristo. Unashangaa kidogo kidogo mama mkwe anaokoka, unashangaa kidogo kidogo baba mkwe anamjua Kristo, unashangaa mawifi wanamtafuta Kristo, kwa sababu kuna taa imeingia pale na hii taa imetambua wajibu wake. Tumelala usingizi. Kazi yako ni kuhubiria watu tu. Kila anayekuja rafiki yako nyumbani unasema nimepata shida sana, nimeumwa sana, jirani yangu huyu na huyu ni mchawi, wananitesa sana, wananielekea irizi, wananiwangia usiku. Badala ya kupiga magoti na kuwasamehe na kumwomba Mungu toba na rehema kwa ajili yao, badala yake sasa unaanza kuwahukumu. Unakaa kwenye kiti cha hukumu cha Mungu namna hii. Sasa wewe ndio umekuwa Mungu kuanza kuhukumu. Unashangaa shida zile zile zinazowasumbua wale unaosema zinakutembelea kwenye nyumba yako. Unashangaa imekuwaje? Unazaa uzao wa tumbo lako imekuwa ni shida. Unasema ni hii, imekuwaje mtoto amejiingiza kwenye mambo ya kishirikina? Imekuwaje huyu amejiingiza kwenye mambo ya kishirikina? Ni kwa sababu ulikaa kwenye kiti cha hukumu ukaanza kuhukumu, ukasahau wajibu wako wa kuitenda kazi ya Mungu ili zile nafsi ziokolewe. Ile dhambi uliohukumu wengine inaingia kwenye nyumba yako namna hii. Kama ni uchawi unaingia namna hii. Unasema hii nyumba hatujawahi kuona historia ya kichawi wala ushirikina, mbona mwanangu anaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji? Ule uganga uliokuwa unaona kwa jirani umepiga hodi kwenye nyumba yako kwa sababu ulifanya kazi ya kuhukumu ambayo sio kazi yako. Apply yourself as a Christian soldier in your position. Simama kwenye nafasi yako kama askari wa Kristo. Simama kwenye nafasi yako kama askari wa Kristo, ukikumbuka kila wakati ya kwamba nina kazi ya kusababisha watu wengine wamjue Kristo. Kazi yangu ni kusababisha watu wengine wamjue Kristo. Kuanzia leo, kata mdomo wako, fanya namna hii. Kata mdomo wako kabisa, funga kinywa chako, magoti yako yaongee, kinywa chako kiongee kama kinywa cha Hana. Maana hata heri ya kutambua Hana anatamka nini. Mwambie Bwana Yesu, nakusihi juu ya watu hao, nakusihi juu ya watu hao, nakusihi, damu yako isipotee bure, damu yako haikupotea bure, damu yako ipite, ipite, ipite kwa majirani zangu, ipite ukweni nilipoolewa, ipite, ipite, ipite Tanzania, ipite. Badala kukaa mahali na kuchonga mdomo, chonga mdomo kwa magoti, chonga mdomo kwa magoti, piga magoti, halafu chonga mdomo mbele za Mungu. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, hawa watu ni wa kwako, hawajui wanalolifanya. Ninapiga kelele kwa ajili ya nafsi za watu. Bwana Yesu, okoa watoto wako, muokoe fulani, muokoe fulani. Badala ya kusimama na kuanza kuwasema viongozi wa serikali, kazi yako ni kupiga magoti, mwambie Bwana Yesu na fulani na fulani na fulani. Maana mahali kanisa liliposimama, hiyo nchi imesimama sawa sawa. Watu wengine wamekuwa wakitamani, natamani kiongozi fulani afe, ametutesa sana. Natamani diwani afe, ametutesa sana. Natamani. Hautambui ya kwamba ukipiga magoti kwa ajili ya diwani, kuna watu maelfu katika ile kata watamrudia Kristo. Ukipiga magoti kwa ajili ya diwani, maana anapokoka kiongozi watajiuliza, mbona kiongozi amemfuata huyu Kristo? Yamkini kuna kitu kwa Kristo, hebu tumfuate huyu Kristo ambaye diwani yetu ameokoka. Lakini alikuwa ni magoti ya mtu mmoja tu. Waweza kupiga magoti kwa ajili ya rais, rais wa nchi yote tu. Rais akimgeukia Mungu naye mwabudu, utashangaa watu wanaosema he he, imekuwaje? He he, imekuwaje? He, imekuwaje? He, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona simbo inawakilisha nchi, inawakilisha wilaya, inawakilisha mkoa, iko mahali fulani ambako unakuamini, unasema kama yule amefika mahali pale, nami nitakwenda mahali pale. Kama amefika vile pale, kuna siri ya uzima, pale kuna uzima. Kama huyu ambaye ana cheo na ni kwa nchi amefika mahali pale, na mimi najongea jongea mahali pale, yamkini kuna ukweli, lakini alikuwa ni magoti yako uliopiga chumbani kwako kumlilia Mungu kwa ajili ya yule mtu. Haleluya, haleluya, Haleluya.